Nikufundishe.
Amen.
Wachawi wanapandaje vitu? Anasema kila pando wasilolipanda Baba wa mbinguni litafanya nini? Litang'olewa.
Litang'olewa.
Tunapoongelea hapa, Mungu haongelee au Yesu haongelei mapando ya mbegu. Yesu haongelei pando la mahindi, maana Mungu hawezi kupanda mahindi.
Amen.
Unaelewa vizuri eh? Maana anasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni.
Amen.
Baba wa mbinguni Mungu hawezi kupanda mahindi.
Yes.
Unaelewa vizuri eh?
Amen.
Unaelewa vizuri eh?
Amen.
Anasema walipolala akaja adui ambaye ni shetani akapanda magugu. Shetani aweza kule akaja akapanda magugu. Lakini kinachoongelewa hapa ni kitu cha aina gani? Ndio nataka nikusaidie.
Amen.
Sema amen. Maana anasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa.
Amen.
Inamaanisha kwamba viko vitu ambavyo amevipanda nani? Mungu.
Amen.
Alafu viko vitu ambavyo hajavipanda nani? Mungu.
Amen.
Yapi ambayo hajayapanda Mungu? Namba moja ambaye hajayapanda Mungu, magonjwa. Magonjwa Mungu hajapanda. Ndio maana Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sentensi hii inaonyesha kabisa anayepanda magonjwa au anayewapandia watu mizigo mizito sio Mungu. Anayewapandia watu matatizo kiasi kwamba hauwezi tena, hauwezi kuona baraka, sio Mungu. Anayewapandia watu mambo mabaya sio Mungu. Maana yeye anasema njoni kwangu, yani kule mlikobebeshwa mizigo, tokeni kule mlikobebeshwa mizigo mje kwangu mimi, ili mimi niwape nini? Kupumzika.
Amen.
Maana yake ukija kwangu nina uwezo mimi, kwa sababu ninazo nguvu zaidi ya yule aliyekubebesha ule mzigo.
Oh, yes.
Mimi nataka nikwambie, waliokupandia yale matatizo, Mungu anazo nguvu kuliko wao.
Ndio. Yes.
Waliokupandia mabaya, Mungu anazo nguvu kuliko wao.
Amen. Ndio. Amina.
Waliopanda laana kwenye maisha yako, yeye anazo nguvu kuliko wao.
Ndio.
Waliokupandia matatizo kwenye maisha yako, yeye anazo nguvu kuliko wao.
Amen. Ndio.
Ndio maana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitakupumzisha.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Maana yake anakuambia nini?
Amen. Ehe.
Anakuambia nitaubeba mzigo wako na nitawarudishia wale waliokubebesha.
Ndio. Oh,
Natangaza kama nabii leo ya kwamba yeyote aliyekubebesha mizigo, iwe ni mizigo ya madeni, iwe ni mizigo ya magonjwa, iwe ni mizigo ya maskini, iwe ni mizigo ya laana, wataanza kubeba wao wenyewe kwa jina.
ndio. Yes. Ndio. Ehe. Ndio. Yes.
Natangaza kama nabii, yeyote aliyekubebesha matatizo, yeyote aliyekubebesha magonjwa, yeyote aliyekubebesha majini, yeyote aliyekutupia majini, yeyote aliyekutupia uchawi, natangaza atabeba yeye mwenyewe. Sema fire. Natangaza kama nabii, waliokurushia matatizo wajiandae kuyabeba wao wenyewe. Waliokurushia magonjwa wajiandae kuyabeba wao wenyewe. Waliokurushia presha wajiandae kuibeba wao wenyewe. Waliokurushia kisukari wajiandae kubeba wao wenyewe. Chochote walichokutupia, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Ka. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa anasema kila pando. Kwa hiyo yeye anajua yako mapando hajayapanda.
Ndio.
Ndio maana anasema yale mapando inabidi yafanye nini? Yang'olewe.
Amen.
Msikilize. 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 Anasema walipolala akaja adui akapanda. Walipo Kwa nini walipolala?
Lala. Yes.
Yesu ametolea walipolala ni ishara ya usiku. Maana watu usiku walipolala akaja nani? Adui. Kwa nini ametolea ishara ya usiku? Kwa sababu mambo mengi ya giza yanafanyika usiku, na ulimwengu wa roho unafanya kazi sana usiku. Naelewa vizuri?
Amen.
Ulimwengu wa roho ni kweli, ulimwengu wa kiroho masaa yote yapo. Ndio maana ibada hatuzifanyi usiku, lakini watu wanapona, si ndio?
Amen. Yes.
Ni mchana.
Lakini ulimwengu wa roho unafanya kazi sana usiku. Kwa nini unafanya kazi sana usiku?
Yes.
Kwa sababu ulimwengu wa roho unapenda moment iliyotulia.
Yes.
Ulimwengu wa roho unapenda hali ya hewa ya utulivu. Ndio maana mtu yoyote anayepata dakika 20 za kuomba usiku ni mtu hatari sana.
Amen.
Anayepata dakika 20 kwa sababu anga imetulia, iko shwari. Na ulimwengu wa roho kwa nini unafanya kazi sana usiku? Ndio maana angalia watu wengi wanakufa saa ngapi? Utalala tu na mtu vizuri usiku, utaambiwa alizidiwa na pressure. Sema amen.
Amen.
Wanaokufa kwa ajali ni wachache kuliko wale wanaoondoka usiku. Sema amen.
Amen.
Unakaa tu pa usiku, mliambiwa mtu ameenda. Pa umesikia mama fulani ameondoka. Usiku pressure ilipanda. Ulimwengu wa roho uko makini sana wakati ule. Ulimwengu wa roho uko makini sana ule wakati. Pako shwari. Ndio maana Yesu anasema walipolala. Kwa nini? Maana yake Biblia inatuonyesha kwamba watu wa rohoni usiku si muda wa kulala.
Amen.
Hamjaelewa. Biblia inasema walipolala akaja adui akapanda nini? Magugu.
Magugu.
Wasingelala adui angepanda.
Hapana.
Kwa hiyo hii neno tafsiri yake ni kwamba inasema watu wa rohoni hawatakiwi kuwa walalaji.
Amen.
Watu wa rohoni hawatakiwi kulala.
Amen.
Ndio maana wakati huo unalala, waliokuroga hawalali, wachawi hawalali.
Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wachawi hawalali. Wachawi kila saa wako wanasema huyu mtu lazima maisha yake yaharibike.
Ndio.
Huyu mtu lazima tumharibie.
Yes.
Huyu mtu lazima tufunge tumbo lake.
Ndio.
Huyu mtu lazima maisha yake yasambaratike.
Yes.
Angalia wana wa Israeli waliondoka saa ngapi? Mungu alipiga Misri ilikuwa saa ngapi?
Siku.
Mungu aliwapiga Misri usiku, wakati wote wamelala. Wanaamka asubuhi, kila nyumba kuna msiba usiku. Naelewa vizuri?
Ndio.
Pametulia, pakitulia Mungu anaweza kupiga. Na mimi nakuombea Mungu, utakapoamka usiku kuomba, Mungu awapige maadui zako.
Yes. Amina.
Yesu awapige maadui zako.
Amen.
Waliokufanyia mabaya awapige.
Amen.
Wanaokuchezea awapige.
Amina.
Wanaokufanyia dhihaka awapige.
Amen.
Anasema walipolala adui, hebu sema adui.
Ndio. Adui.
Inua mikono sema kila adui aliyenipandia mapando mabaya kwenye maisha yangu siku ya leo, hilo pando walionipandia ling'oke kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Kila adui aliyenipandia mapando mabaya kwenye maisha yangu siku ya leo, hilo pando walionipandia ling'oke kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen. Kila pando.
Amen.
Sasa wanapanda kwa njia gani? Naenda polepole. Wanapanda kwa njia gani?
Gani?
Maana hapa tumeona kumbe anayepanda ni adui. Anayepanda nani? Ni adui.
Adui.
Sasa huyu adui anatumia njia ipi kupanda?
Ndio.
Unaona mwili wako?
Yes.
Katika mwili wako liko pando ambalo wewe mwenyewe uelewi. Mara unashangaa tu hapa panauma, mara unashangaa tu chini ya kitovu panauma, mara unashangaa tu hapa panauma, mara unashangaa uolewi, mara unashangaa unakataliwa.
Ndio.
Kukataliwa ni pando.
Ndio.
Ajali isiyoeleweka eleweka ni pando.
Ndio.
Kushika pesa na zile pesa ukikaa siku 5 hamna kitu kilichofanyika ni pando. Maana yake kuna watu wamepanda kwako, wanavuna zile pesa zako. Ndio maana wewe kila pesa ukishika kesho hauna kitu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wameweka pando kwenye mikono yako, na wanasema kabisa, huyu sisi tutahakikisha maisha yake hayawezi kupiga hatua. Inaitwa pando. Naye anasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Sasa pando lile wanalipandaje? Mtu anapandiwaje ugonjwa? Ghafla tu anakuwa ni mgonjwa. Mtu anapandiwaje roho? Ghafla tu wateja wanamkimbia. Mtu anapandiwaje uvimbe? Ghafla tunashangaa unakuwa una uvimbe. Na ndio maana kwenye maisha yako Jumapili niliwafundisha, niliwaambia lazima uwe na mtu anaitwa nabii.
Amen.
Wale walio